Wote mnisikilize, kuwaambia kuhusu hawa watu. Bana, hayo maelezo yako nayajua. Bahati mbaya sana unavyozungumza hivyo, mimi nimeshazungumza na mtu mkubwa na mheshimu sana, lakini pamoja na kunipa maelezo kwamba ninyi ni wababaishaji, ananiambia lakini kaka, waangalia watu wana mtandao, wananitishia mimi. Mimi nitawafyatua, mimi sitishiki. Umenisikia? Sisi hatushikishiki. Kampuni mnachukua pesa za watu, wakina mama wajane hawa wanaenda kukopa, ndoa zinavunjika, wanakopa kwenye mabenki, wanadaiwa marejesho, wanakopa kwenye, wanaenda kuuza mashamba, watu wako hospitali kwa magonjwa ya moyo, kwa stori zenu za kibabaishaji. Nani amewaambia fedha ni rahisi kiasi hicho? Kama hiyo fedha ilikuwa ina raha na rahisi kiasi hicho, unadhani haya mabenki yote yangekuwa yanafanya hiyo biashara? Mimi nimeongea na mkurugenzi hapa, nimemtuma Dennis wa TAKUKURU. Wiki mbili zilizopita kuna mama mmoja mwalimu amedhulumiwa, tumemrudishia milioni 4,200,000. Tukafanya research 2 weeks. Hamjasajiliwa BRELA wala jina lenu halipo huko. Ninyi ni wababaishaji na OCD. Hao watu wanachokifanya wakikuita, kwa sababu wao ndo wanawashawishi wale wateja. Wakikuita wana nyaraka zao wanaziweka hapa chini, ukishaona unaingia wanazibandika hapa juu. Don't you think hatujui mnachokifanya nyinyi? Mnadhani mnanunua saa trip, wewe unaenda wapi Esther? Na watu sokota. Wewe unanunua trip Dori nani Dorothy, unaenda wapi? Trip saver. Na mtu ya Ulaya nyie. Hamjifunzi kutoka kwenye desk ambayo Rais Magufuli aliifumua. Hamjifunzi. Walimu hamjifunzi kwenye desk. Hamjifunzi kwenye D9. Kampuni juzi ya CITL juzi, watu wengine wamekufa na magonjwa ya moyo hapa Dar es Salaam, wamekamatwa, wamechukua mtu amechukuliwa milioni 300, ameuza shamba la familia. Hamjifunzi hawa matapeli hawa. Na walengwa wenu ni walimu. Walengwa wenu ni madaktari, manesi hawa wako hapo. Walengwa wenu ni wastaafu. Umevunja ndoa za watu hapa, tukupe ukakae naye. Wafanya mambo ya ovyo, ya kipuzi. Na unaongea watafuta wa mtu wenye midomo midomo, tunaongea nonsense. Total nonsense. Nyie ndio mnapiga zile simu. Ninyi ndio mnawaambia mtakuwa next millionaires. Eti salamu yao good morning hata kama saa 9. Hawajasajiliwa BRELA. BRELA hawajasajiliwa. Hawajasajiliwa BOT inayo license institution za fedha, hawajasajiliwa kwa sababu wanabadilishana fedha, sio? Na hata mkiita hiyo ni biashara. Biashara ni exchange of goods and commodities. Maana yake ina attract 18% ya VAT. Mnalipa wapi VAT nyie? Pesa mmempa mtu mezani, au wote wamekiri watu tumewapa mezani. VAT mnalipia wapi hiyo biashara ya hiyo seva trip ya kwenu? Mmelipa wapi? Na kwa sababu mnadai kwamba ninyi mnapata faida sana, sio? Mnadai mnapata faida, mnakuwa matajiri. Sasa ukiwa tajiri maana yake umezalisha faida. Ukizalisha faida maana yake 30% ya faida ni corporate tax. Mmelipa wapi corporate tax? Umelipa wapi wewe procurement officer? Unakaa mbele yangu na mimi unieleze. Nieleze nonsense. Na wewe ni mtumishi wa umma. Mmewapiga watu wengi, mmewapiga nchi nzima. Kuna maeneo mengine walimu hawaendi darasani, wanazungushana kupata wale binary members wa chini ili wapate faida. Wengine wako mahospitalini.
Na mnawafuataga wamama hawa. Mugisha sijui hata umetoka wapi huko wewe. Mnawafuata wakina mama hawa kwa sababu wakina mama wanaaminigi watu kirahisi na wanaamini kwamba hawawezi kuwa wanadanganywa. 4,500,000 mnapokea kununua saa. Mwalimu wa Rundugai ndo anashinda na saa. Na umekaa hapo with confidence. Ngoja nikueleze. Mbunge, watu wako wanadhulumika brother. It's terrible. Watu wananyanyasika hapa. Na hii nimesikia hapa, nimesikia Moshi, nimesikia Arusha. Mnafanya unyang'anyi serikali hii ya Rais Magufuli hii. Ndugu zangu, hii serikali ya Rais Magufuli. QNet hampo brother, wewe ni mtaalamu wa fedha. Hawapo BRELA, hampo. Hamko na mnielewe, hampo BRELA. Hawapo BOT, hawajawa license kufanya biashara. I spoke to them, nimeongea na BOT. Capital Market and Securities, mnapotakiwa kusajili biashara zenu ili mfanye exchange na forex za kwenu, hampo. Hamjawa registered na CMC, Capital Market and Exchanges. Hampo. Kwa hiyo biashara yenu ni ubatili, biashara yenu ni ya kilagai, biashara yenu ni ya kirushi, na mnaenda kuwarusha walimu hawa.
Rafiki yangu kwa mara ya kwanza akaniambia kwamba kuna wafanyabiashara wa QNet ambapo kwamba kiwango cha chini kabisa ni shilingi 4,300,000, ambapo ukitoa 4,300,000 unapewa cheni ama saa ya mkononi. After hiyo cheni na saa ya mkononi, kwa kila mwezi nitakuwa naingiziwa $200 kwenye akaunti yangu, endapo nitakuwa nimetafuta na nani na wenzangu watatu au wanne. Nikamwambia sawa, na kweli nikaenda nikachukua hela, nikakopa hela, nikaenda nikawapa, na niliwapa hela keshi mkononi, lakini
Uliwapia hela kishi mkononi?
niliwapa hela keshi mkononi 4,300,000.
Shilingi ngapi?
Na baadaye kila nikiwafuata na nikiwaambia kuhusiana, niliwapa kama leo, ilikuwa tangia mwezi wa kwanza tarehe 5
Ilikuwa ni lini? Mwezi wa kwanza mwaka huu.
mwaka huu, mwezi wa kwanza.
Aha.
Na nilivyowapa hiyo pesa, nilivyowakabidhi ile pesa, wakaniambia kwamba kila mwezi watakuwa wananiingizia shilingi $200 kwenye akaunti yangu, na wakadai na akaunti namba yangu nikawapa. Lakini tokea hapo hamna kilichoendelea. Nikawafuata ofisini kwao, kila nikiwafuata nadai kwamba, nikamwambia kwamba naombeni basi hata risiti, wananiambia risiti itatoka kwenye mtandao.
Risiti ya kukupa siku hiyo.
Hawakunipa risiti siku hiyo, walisema kwamba risiti inatokea Malaysia, ndio kwenye mtandao wao mkubwa, ndio bosi wao alipo huko, na walionyesha picha nyingi sana, na hata paka walionyesha picha nyingi na paka za watu wakubwa huku serikalini wapo hapo, wamepiga nao picha zipo, na yaani wachezaji fulani hivi wa mpira wapo Manchester, wapo kwenye hilo kundi, na wakanionyesha na wakaniaminisha kila kitu.
Ngoja, walikuonyesha
Basi na mimi nikasema kwamba ni sawa, wala si unajua Wachaga tunavyopenda hela, nikaona basi sawa, labda nitaingiza kweli hela. Na mpaka leo mheshimiwa, ndoa yangu iko matatani. Hapa nilipo sipo kwenye ndoa, na hiyo pesa niliikopa, na mpaka sasa hivi mheshimiwa, nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuja kwako leo. Nimeshakuja ofisini kwako zaidi ya mara 4 mara 5 sijakukuta. Mheshimiwa, please, nahitaji msaada wako.
Sio kampuni ya kutoa mikopo. Kwanza hiyo. Pili,
ni kampuni ya nini?
sio hiyo ni network marketing.
Network marketing.
Ni network marketing.
Kwa hiyo mnafanya biashara.
Sio ni biashara.
Kwa hiyo biashara is exchange of goods and commodities, kununua na kuuza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo VAT mnalipa wapi?
Sasa hiyo kampuni ndio inajua ofisini kule.
Wewe si ndio unawaambia hawa, sisi tunataka kodi yetu ya serikali, tunataka kwenye ile 4,200,000 tuone 18% ya kwetu iko wapi?
Yaani hao maelezo watatoa maelezo yule yani agency ambayo iko Dar es Salaam ofisi.
Kwa nini wewe kumuuliza kabla ya kujiunga na kuwashawishi wenzako kujiunga? Sababu mimi ninao walimu wangu, ninao watumishi wangu, si ndio bana, ambao mmewaunganisha huko.
Ilikuwa ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao kwa sababu ni walimu na sio wataalamu wa kodi na vitu vingine, wamejiunga kwa kuamini. Wewe uliwaaminishaje? Mmelipa VAT wapi?
Okay, tuliwaaminisha kama ifuatavyo. Katika zile ofisi ambazo tulikuwa tunakutania, kuna certificate zilikuwa zinabandikwa pale. Certificate ya registration BRELA, Na utambuaji wa hizo bidhaa ambazo tunadili nazo au DQ tunadili nazo na TFDA. Kwa hiyo zile certificate zote zipo. Hata sasa hivi, hata kesho ukitaka tunakuletea utaziona certificate ya BRELA na hiyo TFDA.
Sema kijana.
Safi. Bana, nimekuweka loudspeaker, naomba unisamehe.
Ndio.
Bana, niko na watu hapa na walimu wakuu wa shule, nilikuwa nataka ufafanuzi. Bana, huyu ni mkurugenzi mkuu wa BRELA huyu. Anaitwa Nyaisa. Ndio naongea naye hapa. Bana, nilikuwa nakuomba ufafanuzi mdogo tu. Hii kuna kampuni taasisi inaitwa QNet, unaifahamu?
Ya QNet kwa maana kuifahamu kama BRELA hatuifahamu.
Imesajiliwa BRELA hapo kwako?
Haijasajiliwa hapa kwetu. Na tumekuwa tukijibu barua kadhaa kwamba tumekuwa tukiulizwa na taasisi mbalimbali za serikali.
Lakini umesha Naam.
Tumewajibu kwa maandishi kwamba hakuna kitu kinachoitwa QNet hapa BRELA.
Nakushukuru sana kaka, asante sana.